Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunayo nafasi tena ya kumwinua Jehova na kumwabudu na kumtukuza kwa ajili ya wakati na kwa ajili ya usiku huu tena. Mahali popote ulipo ndugu yangu, mwana wa Mungu, Ukristo, wokovu ni kupambania na kupigania haki zako alizotupatia Bwana Yesu kwa njia ya kifo chake. Usipopambania haki zako, usipopigania haki zako, shetani ataendelea kukunyanyasa, shetani ataendelea kukuonea, shetani ataendelea kukuonyesha kama Mungu wetu hawezi, kama baba yetu hawezi. Lakini nataka nikuambie, baba yetu ndiye mmiliki wa kila kitu. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema vitu vyote na wakao ndani yake ni mali yake Bwana. Kitabu cha Hagai sura ya pili ule mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yake. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 20, maandiko yanasema vitu vyote Kristo alivipatanisha kwa ajili ya kanisa. Vitu vyote Kristo alivipatanisha kwa nafsi yake kwa ajili ya kanisa, na yeye akawekwa kuwa kichwa kwa ajili ya kanisa. Vitu vyote, mali zote, maisha yote. Unaposoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20 mpaka 23 anasema vitu vyote aliviweka miguuni mwa Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo unaelewa ya kwamba vitu vyote vipo kwa ajili yako. Wewe ndio kanisa, wewe ndio mwana wa Mungu. Kwa hiyo simama katika jina la Yesu Kristo, tukiendelea kumwambia Mungu atusamehe kwa sababu tumemwachia shetani mali, tumemwachia shetani mali asiyekuwa na kitu, asiyekuwa na uumbaji, hajawahi kuumba chochote, lakini ndio amekuwa kama vile muumbaji, ndio ameteka mali, ndio ameteka fedha, ndio ameteka uchumi, ndio ameteka vitu vya watoto wa Mungu. Hebu tusimame tumwambie Baba tusamehe. Baba, katika jina la Yesu tusamehe, kwa sababu tumeiachia mali yako mikononi mwa adui. Tumeacha kusimama katika zamu zetu, tumeacha kumtangazia shetani ya kwamba yeye si lolote, si chochote. Baba tusamehe katika jina la Yesu, tusamehe kwa damu ya Yesu, tusamehe Baba wa mbinguni, kwa sababu tumemwachia shetani mali zako ambazo ni urithi wa watoto wako, na ambazo ni urithi wa watoto wako, ambazo ni haki za watoto wako. Tumemwachia shetani, tumeachia mapepo, tumeachia majini, tumeuachia uchawi na roho ya uchawi kumiliki visivyo vya kwao. Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tunatubu dhambi zetu na makosa yetu kwa sababu ya uvivu wetu, kwa sababu ya uzembe wetu, kwa sababu ya kutokuchukua silaha na kuingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ya kutokupigania haki zetu, kwa sababu ya kutokupigania haki zetu ulizotupatia kwa gharama ya kifo, ulizotupatia kwa gharama ya kifo, ulizotupatia kwa gharama ya mauti, ulizotupatia kwa gharama ya mateso, ulizotupatia. Ulitukomboa nafsi zetu, ukavikomboa na vitu vyote. Ulikomboa uchumi, ulikomboa anga, ulikomboa mbingu, ulikomboa ardhi, ulikomboa uumbaji, lakini tumekuwa kama yatima, tumekuwa kama watumwa. Hatuna nafasi katika haki za baba yetu, hatuna nafasi katika mali za baba yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeingia tena katika ulimwengu wa roho, tunamtangazia shetani sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakutangazia shetani, tunakutangazia shetani na mapepo yako, tunakutangazia shetani na majini yako, tunakutangazia shetani na uchawi wako kwa damu ya Yesu. Achia haki za watoto wa Mungu, achia rasilimali za watoto wa Mungu, achia uchumi wa watoto wa Mungu, achia katika jina la Yesu, achia Jumatano yetu ya usiku, achia Alhamisi yetu ya usiku.
Achia asubuhi yetu ya siku ya Alhamisi, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia hata baraka zetu, achia hata afya zetu, achia hata nia zetu, achia utashi wetu, achia watoto wetu, achia hisia zetu, achia ndoto zetu na maono yetu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Liachie anga kwa damu ya Yesu, liachie ardhi kwa damu ya Yesu, achia ardhi kwa damu ya Yesu. Shetani, hivyo vitu sio vya kwako. Shetani, hivyo vitu sio vya kwako. Shetani, hivyo vitu sio vya kwako. Hiyo ardhi sio ya kwako, hiyo duka sio la kwako, hiyo kazi sio ya kwako, hiyo shule sio ya kwako, hiyo elimu sio ya kwako, hao watoto sio wa kwako, ni mali ya Kristo Yesu. Vitu vyote viujazavyo ni mali ya Yesu Kristo na watoto wake, ni mali ya Yesu Kristo na watoto wake. Kwa damu ya Yesu Kristo, achia vitu vya watoto wa Mungu, achia mali za watoto wa Mungu, achia uchumi wa watoto wa Mungu, achia ndoa za watoto wa Mungu, achia mabinti wa watoto wa Mungu, achia vijana wa watoto wa Mungu, achia wababa wa watoto wa Mungu, achia wakaka wa watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu, achia wababa, achia wazee, achia vijana, achia ndoa zao, achia kazi zao, achia mikono yao, achia miguu yao, achia hatua zao katika ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa nyama, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia haki zao, achia malango yao ya fedha, achia malango yao ya uchumi, achia malango yao ya kazi, achia malango yao ya biashara, achia vyanzo vya pesa, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu vyanzo vya uchumi wa kanisa, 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 vyanzo vya uchumi wa hiyo familia, vyanzo vya uchumi vya huyo baba, vyanzo vya uchumi vya huyo mama, vyanzo vya uchumi vya huyo dada, vyanzo vya uchumi vya huyo kaka, kwa damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho na wa nyama, shetani tunakupiga kwa moto. Bwana akakupige, Bwana akakupige, ukaachie uchumi wa watoto wa Mungu, ukaachie mali za watoto wa Mungu, ukaachie fedha za watoto wa Mungu, ukaachie baraka za watoto wa Mungu. Tumekwisha kubarikiwa, tumekwisha kuahidiwa baraka. Achia ahadi za baba yetu, achia ahadi za baba yetu kwa ajili ya kanisa, achia ahadi za baba yetu kwa ajili ya kanisa, achia mali za baba yetu kwa ajili ya kanisa, achia, achia kwa damu ya Yesu. Ulioweka Muhimbili, waachie watoke Muhimbili. Ulioweka Amana, ulioweka Mwananyamala, ulioweka KCMC, ulioweka Bugando, uliowaweka kila kona ya hospitali, uliowaweka kwenye maradhi, uliowaweka magerezani, uliowaweka kwenye magereza ya kiroho na mahospitali ya kiroho, uliowaweka kwenye magereza ya kimwili na magereza ya kiroho, uliowaweka kwenye mahospitali ya kimwili na ya kiroho, uliowafunga wasifanye biashara, uliowafunga wasifanye kazi, kwa damu ya Yesu Kristo, na kuamuru wachie, na kuamuru wachie. Achia watoto wa Mungu, achia na haki za watoto wa Mungu, achia na rasilimali za watoto wa Mungu, achia wokovu wa watoto wa Mungu, achia uchumi wa watoto wa Mungu, achia akili za watoto wa Mungu, achia macho ya watoto wa Mungu, achia miguu ya watoto wa Mungu, achia mikono ya watoto wa Mungu, achia. Tumeambiwa ya kwamba tutakachokifanya kwa mikono tutabarikiwa. Tumeambiwa ya kwamba hiyo ni ahadi ya kweli ya Mungu, tutakachotia kufanya kwa mikono tutabarikiwa. Shetani, achia ulichokamata. Ni kama dhambi imekamata, ni kama uovu umekamata, ni kama makosa yamekamata. Tunatubu kwa Bwana, tunatubu kwa baba yetu, tunatubu kwa baba yetu, tunaomba rehema na toba. Baba yetu akatusamehe, na amekwisha kutusamehe. Baba yetu ameshatusamehe, Mungu wetu ameshatusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuamuru shetani, kwa damu ya Yesu Kristo ninakuamuru shetani, acha hizo mali, acha huo uchumi, acha hiyo familia, acha muda wa kuolewa kwa hao wasichana, acha muda wa kuolewa kwa hao wasichana, acha muda wa kuolewa kwa wasichana, acha muda wa kuoa kwa wavulana, acha muda wa kuoa kwa wakaka, acha muda wao, acha uchumi wao, acha mali zao, acha muda wa kusoma kwa watoto nao vijana nao mabinti nao wakaka nao watu wote, acha muda wao wa kusoma, acha faida yao ya kusoma, acha faida yao kusoma, acha ajira zao, acha ajira zao, acha ajira zao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, acha ajira zao, Achia heshima yao, achia kibali chao, achia muda wao kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alikomboa kila kitu, Yesu alinunua kila kitu, Yesu alitukomboa kwa damu yake na kwa uhai wake. Yesu alitukomboa. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19, alitukomboa kwa uhai wake, alitukomboa kwa thamani yake. Petro anasema na ndivyo ilivyo kwa damu ya Yesu. Achia maisha yetu, achia mali za watu wa Mungu, achia uchumi wa watu wa Mungu kwa damu ya Yesu. Na kukemea, na kukemea ewe nguvu za giza, na kuripua, na kuchoma moto, na kukatakata, na kuharibu. Uachie watu hawa, uachie Jumatatu yao, uachie Jumanne yao, uachie Jumatano yao, uachie Alhamisi yao, uachie Ijumaa yao, uachie kila baraka ya wiki nzima ya mwezi huu, uachie kila baraka, uachie kila afya, uachie kila hatua, uachie wateja wao, achie wateja wao, achie wateja wao, achie anga la biashara zao limekwisha kukombolewa na limepakwa mafuta, limepakwa mafuta. Anga la biashara yao limepakwa mafuta, wateja wao wamekombolewa, watakuja bila nguvu za giza. Hakuna nguvu ya kuwazuia kwenda kwenye maduka ya watoto wa Mungu, hakuna nguvu ya kuwazuia kwa jina la Yesu, maana wamebeba fedha za watoto wa Mungu, maana wamebeba fedha za watoto wa Mungu, maana wamebeba fedha za watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Achia hizo mali, achia uchumi wao, achia kazi zao, achia huduma yao, achia huduma, achia huduma, achia vipawa, achia karama, achia karama, achia huduma, achia shetani kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, kaachilie nguvu, kaachilie nguvu ya utendaji kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu, kaachilie nguvu, kaachilie nguvu, kaachilie nguvu ya utendaji, kaachilie nguvu ya ufufuo, kaachilie nguvu ya uponyaji, kaachilie nguvu ya uponyaji. Warumi sura ya 8 mstari wa 11, kaachilie nguvu, kaachilie nguvu ya uponyaji, kaachilie nguvu ya uwezesho, kaachilie nguvu ya uwezesho, kaachilie nguvu ya ufufuo, kaachilie nguvu ya urejesho wa haki za watoto wa Mungu, kaachilie nguvu, kaachilie nguvu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, kanisa ni lako, mwili wa Kristo ni wako, kanisa ni lako, kanisa ni lako, mwili wa Kristo ni wako. Kalitetee kanisa, kalipiganie kanisa, kaliinue kanisa, kalipe haki zake, kalipe kupenya, kalipe kuinuliwa, kalipe kubarikiwa, kalipe kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, maana imekuwa, maana imekuwa, maana imekuwa, maana imekuwa, maana imekuwa, maana imekuwa. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa huyo mama, kwa huyo baba, kwa huyo kaka, kwa huyo dada, kwa hiyo familia, kwa huo ukoo, kwa hilo kanisa, kwa hilo taifa, kwa hiyo nchi, kwa hiyo ardhi, kwa hiyo mbingu, kwa hiyo anga ulioinunua kwa damu ya Yesu na kuachilia mafuta Roho Mtakatifu. Asante Baba, asante Mungu, asante Baba, asante Mungu, katika jina la Yesu. Akushukuru, maana imetendeka, maana imetendeka, maana imetendeka, maana imekuwa. Utukufu na heshima ni za kwako Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kukiri ushindi, endelea kupokea ushindi. Ni saa yako ya kudai haki zako, haki ya kusoma, haki ya biashara, haki ya elimu, haki ya kila kitu ulichopewa na Baba, ulichopewa na Baba yako wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itufunike, ikufunike. Nasimama kwako, nasimama kwa mji wako, nasimama kwa nyumba yako, nasimama kwenye haki zako. Upewe, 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 upewe kwa jina la Yesu. Nimeomba, nimeomba, nimeamini. Rabashanda rabusi rimasa karabakuria rabashikete namando rimasa kanamando. Mungu akakutendee, Mungu akakutendee, Mungu awatendee, Mungu awatendee, Mungu awatendee, Mungu awatendee, Mungu awatendee